Pamoja na majukumu yetu ya kuendesha klabu ya mpira na kushiriki katika mashindano au mchezo wa mpira, lakini tuna wajibu pia wa kuungana na serikali katika mambo makubwa ambayo serikali inafanya kwa faida kubwa ya Watanzania wote. Na katika wakati huu au safari hii tumeamua tuungane na Bodi ya Utalii kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya kupromoti utalii wetu kimataifa. Kama mnavyofahamu, timu yenu au timu yetu inashiriki katika mashindano ya kimataifa na tumeona ni fursa ambayo imejitokeza na sisi kuchangia katika kupromoti utalii wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja na concept baada ya kukaa na kutafakari, tumekuja na concept ya kutangaza nchi yetu huko nje pia, lakini na ndani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba timu ya Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinafuatiliwa sana, sio tu ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Sisi kama klabu tunafahamu hivyo, tuna mashabiki wengi nje ya nchi pia ambao wamekuwa wakitufuatilia katika peji zetu mbalimbali na tukifanya nao mawasiliano. Kwa hiyo tukaona ni fursa, tuitumie fursa hiyo kwa kuweza kutangaza utalii wetu, tukiamini kabisa kwamba wale wote ambao wanatufuatilia basi message hii itawafikia.
Kwa klabu kubwa kama Yanga kukubali kutangaza utalii wetu bila kulipwa ni mchango mkubwa sana, na Mheshimiwa Waziri atalizungumza hilo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Young African na kuwaombea kwamba wanakokwenda wakashinde, katika wanakwenda kama wawakilishi wetu wa Tanzania. Ndio maana wengi mnafahamu mimi natoka wapi, ndio maana kuvaa hili jezi wala sikuwa na tabu nalo hata kidogo, kwa sababu wanakwenda, tunawaombea wakashinde ili waendelee kuitangaza Tanzania.
Nishukuru sana sana klabu ya Yanga, lakini kwa mahususi kabisa kumshukuru Engineer Hersi. Tulifanya mawasiliano, akaniambia Yanga ina wazo hili na sisi kama wizara tulilipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga na kwa namna ya kipekee Engineer Hersi kwa kuja na wazo hili la kujitolea bure kabisa kutangaza utalii wa Tanzania kupitia michezo. Kama mnavyoona, mimi na Mheshimiwa Jaji mstaafu tumevaa jezi na nembo Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Nembo hii na wazo hilo limetoka kwa Dar es Salaam Young Africans na limekuja serikalini. Wanaonyesha kwa namna gani klabu ya Yanga inaendelea kuwa sambamba na serikali. Klabu ya wananchi inaendelea kuwa sambamba na serikali. Leo Yanga imeandika rekodi nyingine, rekodi ambayo sidhani kama tunaifahamu. Yanga imekuwa timu ya kwanza Tanzania. Yanga imekuwa taasisi ya kwanza Tanzania kuunga mkono kwa vitendo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Baada ya Royal Tour ile ambayo ilianzia Zanzibar na ikaenda mpaka Serengeti, mpaka Mwanza, ambayo tumeipokea kwa mikono miwili, Yanga wameunga mkono kwa vitendo kwa kusema Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia amefanya jambo jema, na Yanga wanajitolea sasa kuunga mkono kwa kutangaza utalii wa Tanzania hususani mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Wote tunafahamu Kilimanjaro ni moja kati ya vivutio bora kabisa duniani na mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Zanzibar ni moja kati ya pwani bora zaidi duniani, nayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kitendo hiki ndugu zangu Yanga nawapongeza, lakini nawashukuruni sana sana. Lakini kwa namna nyingine huwezi ukatenganisha michezo na utalii. Michezo yenyewe ni utalii. Mechi za kawaida tu tunapata wageni kutoka sehemu mbalimbali, ule ni utalii. Hizi mechi za kimataifa ndio utalii zaidi. Nakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga ambayo haikuchezwa, Wageni wengi kutoka nchi za jirani walilalamika. Ndipo mjue kwamba michezo ni utalii. Na ningeomba sasa kwa Yanga, lakini hata kwa watani zenu, tufanye makubaliano na wizara kwamba kila baada ya mechi ya watani wa jadi, siku inayofuata tufanye utalii katika vivutio ambavyo viko jirani, ili utani ukanoge zaidi huko kwenye utalii. Lakini tunafahamu wote kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wanaojenga nchi. Na leo Yanga wanajenga nchi kwa kutupa hii nembo bure kabisa. Nilikuwa naongea na kaimu CEO hapa, ndugu yangu Haji, akaniambia kwamba nembo hii kama ingepaswa kulipiwa ingekuwa sio chini ya shilingi bilioni 1. Hii hapa sio chini ya shilingi bilioni 1. Sasa baada ya Yanga kudai hiyo fedha, imetoa bure. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuipa serikali kupitia nembo hii.